Baada ya taarifa hiyo, mtazamaji, tuelekee pwani ambapo mali yenye thamani ya mamilioni ya pesa iliharibiwa baada ya moto kuzuka katika hoteli ya Oasis ya kitalii mjini Malindi. Moto huo uliteketeza sehemu ya hoteli maarufu Coral Key, vyumba vya kulalia, kijiji cha Oasis na hifadhi ya Marina Estate. Wakazi wa eneo hilo walijaribu kila uwezavyo angalau kuokoa mali, kwani wazima moto kutoka kituo cha Malindi inadaiwa walisema kwamba magari ya zima moto hayapo katika hali nzuri ya kufanya kazi. Na kulingana na meneja wa hifadhi ya Marina Estate Ronald Charo, nyumba 15 za watalii na magari ziliteketea. Kiini cha moto huo unaodaiwa kuanzia katika kijiji cha Oasis na kusambaa maeneo jirani haujabainika.
Hakuna usaidizi, masaa 3 yamepita.
Fire ziko pale, hakuna kazi yote inafanya, nyumba zinachomeka kutoka asubuhi mpaka saa hizi saa 7. Sisi tuna hasira zetu sisi wakazi wa Malindi, tuna hasira sana na watu wa fire.
Magari ya fire yatakujaje bila maji? Gari ya fire itakaaje bila maji? Aibu. Wanajua kazi yao kweli? Hiyo ni aibu kwa gavana.
Tunaomba sana hii serikali ya Kilifi County wapange magari in case of emergency, wakati mwingine tusaidike, but for now tumepoteza mali ya thamani ambayo kwa sasa hii haijulikani.
Hili ni swala ambalo hatutaki lichukuliwe lightly. Hasara iliyoingia ni hasara kubwa, si kwa wawekezaji bali na kwa uchumi wote wa Malindi. Tuone tukizingatia ni watu wangapi sasa watakuwa wamekosa kazi baada ya haya kutokea.